بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 27 shahri Lahi al-Muharram mwaka 1445، katika darsa ya kitabu Ahadith al-Akhlaq لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea na موضوع ya التعامل مع الأهل، na tulifikia katika orodha ya ahadith alizozitaja al-musannif حفظه الله تعالى وجزاه الله خيرا. قال: وعن محمد بن قيس بن مخرمة بن المطلب أنه قال يوما. محمد بن قيس بن مخرمة بن المطلب siku moja alisema, ala uhadithukum anni wa an ummi, je, nisiwahadithie lililotokea baina ya mimi na mama yangu? Jambo limetokea baina yake na mama yake. Wale wanaosikiliza, qala fadhananna annahu yuridu ummahu allati waladathu, tukaona kuwa hapa anachokusudia ni yule mamake aliyemzaa, ni mamake mzazi. Qala qalat Aisha, nasema Aisha, ikawa ameelewa aliyemkusudia nani? Ummul Mu'minina Aisha. Lakini hii yaonyesha heshima waliokuwa nayo salaf kwa ummahatil mu'minin, ile heshima waliokuwa nayo wema waliotangulia kwa wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam, ummahatil mu'minin. Aisha radhiallahu anha sema, ala uhadithukum anni wa an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ikaenda kwa tasalsul. Je, nisiwahadithieni kuhusu yale yaliyojiri baina yangu mimi na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qulna bala, asema ndiyo, tueleze. قال قالت لما كانت ليلتي التي كان النبي صلى الله عليه وسلم فيها عندي، ulipokuwa ule usiku wangu, ule usiku ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam huwa kwangu nyumbani, bimaana usiku ambao ni haki yake Aisha radhiallahu anha, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na wake wengi, kwa hiyo alikuwa kila siku akienda kwa mmoja, ule usiku amemgawia mmoja. Hivyo akawa iwatoka kwa mmoja enda kwa mwingine. Siku hiyo ikafika nizamu ya nani? Ya Aisha radhiallahu anha. Kwa hivyo akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaja kwa Aisha, kaa pale siku ile. Inqalaba fawada'a ridaahu wa khala'ana alayhi fawada'ahuma 'inda rijlaihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja akaweka ridaa yake vizuri, viatu vyake akaviweka vizuri, kisha wabasata tarafa izarihi ala firashi, kisha izari yake katika firashi yake, fattaja'a, kisha akajinyosha. Falam yalbath illa raithama dhanna an qad raqadtu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukaa muda mrefu isipokuwa ule muda ambao aona kuwa mimi tayari nishafanya nini, nishalala, nishapumzika, nimelala. Fa akhadha ridaahu ruwaidan, akachukua ridaa yake. Ridaa ni ile nguo ya juu, Ichukua taratibu akajifunika nayo. Wantaala ruwaidan, na akavaa viatu vyake taratibu. Wafataha albaba fakharaja thumma ajafahu ruwaidan, kisha akafungua mlango akatoka pole pole akauregesha makini. Kwa nini amfanyie hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ili asije akamharibia usingizi wake mke wake Aisha radhiallahu anha, kisha akimwambia natoka atahisi upweke, na kulikuwa na giza na ni usiku, kwa akawa hapendelei amwache na hofu na wasiwasi, wakaondoka katika hali kama hii. Lakini kumbe Ummul Mu'minin Aisha radhiallahu anha amuona, mtizama, na wanawake wakishakuwa ni wake wenza wana wivu sana, yani kama yuwajua kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hawezi kufanya hivyo kwa uadilifu wake, na kama sijui yuenda kwa mwenzangu huyu, yuatoka enda kwa mwenzangu huyu, ama yuko yuenda wapi? Umeona? Kwa hivyo huwa lile jicho lafunguliwa namna hiyo, yuenda wapi? Ufunguliwe kwa kando kando, kitizama. Ikiwa ni wewe kwa mfano hutomuona kama ya kuangalia, jicho lafunguliwa kidogo tu, enda wapi? Kwa hivyo Aisha radhiallahu anha akawa yomtizama Mtume sallallahu alaihi wasallam pole pole yuwatoka, ndivyo anavyoeleza. Kwa hivyo anamuona afanya hivi kisha afanya hivi, yuwatoka. Faja'altu dir'i ala ra'si, Aisha radhiallahu anha kavaa nguo yake, dera lake akavaa, akaliweka kwenye kichwa chake akavaa. Wakhtamartu wataqanna'tu izari, akajifunika vizuri kichwa chake, kisha akajifunga kibwebwe vizuri. Thumma intalaqtu ala ithrihi, kisha nikamfuata kule alikokwenda, fuata nyuma. Hatta idha jaa albaqi'a faqama wa faatala alqiyam, Mtume sallam akaenda mpaka Baqi', kwenye makbara ya Baqi', makaburini usiku. Na wakati mzuri sana wa kuzuru makaburi ikiwa mtu yuwaweza, sababu hakuna mtu, huo utazingatia zaidi usiku kwenye giza peke yako pale, waweza kujiona kama wewe pia ni mfu, yani ushakufa, ndio utapata ibra kweli kweli. Hakuna kitu, hawazungumzi wale, huwa ni kimya kimya, hakuna anayejua kinachoendelea pale isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, kimya. Lakini watu wa kwetu hapa, akipita nje tu pale usiku utaona zile haraka, aweza kutimua mbio, akisikia tu ujani walia shwa, haya, aona kama wale hawa watoke, wale wana maisha yao mengine na wewe una maisha yako mengine. Kwa ukiwa waweza ni muda mzuri huo usiku kwenda pale peke yako mwenyewe, ukakaa peke yako ukatizama ile makaburi, utarudi mcha Mungu sana. Kwambia kweli, ile ibra itakuwa zaidi, sababu ile hali ya tisha ya kuona makaburi na kukumbuka mauti. Alhasil, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisimama kisimamo kirefu. Thumma rafa'a yadayhi thalatha marrat, kisha akanyanyua mikono yake yuomba dua mara tatu. Thumma inharafa fanharaftu, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akageuka yurudi zake wapi? Nyumbani. Na mimi pia nikageuka, yani asinijue kama mimi nimekuja kumchungulia kule aliko. Fa asra'a fa asra'tu, akaanza kwenda mwendo wa haraka na mimi pia nikaenda haraka ili asinipate. Faharwala faharwaltu, kisha akaanza kama ule mwendo uenda kwenye mbio sasa, na mimi pia nikatimua. Fa ahdhara fa ahdhartu, akahudhuria mpaka akafika nyumbani na mimi nikafika. Fasabaqtuhu fadakhaltu, lakini mimi nikamshinda, sasa nilikuwa mbele nikaingia wa kwanza mimi. Kisha hapo hapo akabadilisha akajifanya mfano nini, amelala. Falaysa illa an ittaja'tu fadakhala, najilaza tu na yeye akazuka. Lakini Hizo mbio hizo ulizokwenda pale, si utaanza hapo pumzi ziko juu, ukifika pale pumzi zitakuwa ziko juu, kwenda mbio sana. Faqala Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, malaki ya Aish, tarkhima, malaki ya Aish, kuna nini tena ya Aisha, kuna nini? Lakini tizama hili jina ameliita kwa namna ya kudekeza, kama kutendekeza vile, amuita mke wake, si werukia, kuja hapa werukia. Kidogo kuna maneno mazuri yatumika, ruki, fahamu, maneno kama sio, anasemaje sasa? Kama mwanamke aitwa Zainab, punguza ile herufi za kugota gota, punguza kidogo. Ama mke wangu, mamake watoto, maneno mazuri yani kufurahisha. Hiyo ndo mahalu shahida watoaje. Mtume sallallahu alaihi wasallam, angalia anavyotumia uslubu mzuri kabisa katika kuzungumza na wake zake, maneno matamu kabisa, alayhi salatu wassalam. Malaki ya Aish hashyan rabiyan, hashyan bimaana pumzi ziko juu juu, rabiyatan ni pale hali ya mtu yani tumbo liko juu na kifua kiko juu katika kuhema. Mbona wahema? Mbona una kama ulikuwa watimua mbio, una nini? Qalat qultu la shay, hamna kitu, niko sawa tu, sema hamna kitu. Qala la tukhbirini au la yukhbiranni al-latif al-khabir, utanieleza kuna nini ama Allah atanipa habari kumeendelea nini hapa. Tamuomba Allah niambie kuna nini. Na hii ni katika adilla kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hajui nini, hajui ghaib. Illa makhurafi wazione hadithi hizi, ni khurafi aione hadithi hizi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa kweli hajui imekuwaje, kuna nini, mbona uko hivi. Kwa usiponipa habari Allah atanipa habari. Bimaana mimi pamoja nilikuwa sijui kuendelea nini, lakini Allah ataniambia kuna nini hapa, mbona wahema namna hii, pumzi ziko juu mke wangu. Qalat qultu ya Rasul Allah bi abi anta wa ummi. Angalia mke huyo, anza na kumtolea maneno mazuri Mtume sallallahu alaihi wasallam, niko tayari kumtoa baba yangu na mama yangu kwa ajili yako ya Rasulullah, fidia. Fa akhbartuhu, kisha nikampa habari, kweli bwana, mimi nilikuona ukitoka nikafanya hivi nikafanya hivi nikafanya hivi. Qala fa anti as-sawadu alladhi ra'aytu amami. Yeye alifikiria kuonekana, anambia kila kitu keusi nilikuwa nikikiona cha nyapa nyapa mbele yangu ilikuwa ni wewe. Nilikuwa nikiona kitu keusi chenda hivi kikenda hivi, ilikuwa ni wewe. Qultu na'am, sema yule mimi. Falahadani fi sadri lahdatan awja'atni, Mtume salama akampiga kwenye kifua chake, kwenye kifua chake, ni wewe, kwa nini ufanye hivyo? Kisha akamwambia thumma qala adhananti an yahifa Allahu alayki wa rasuluhu, hivi wadhania wewe kuwa Allah na mtume wake watakudhulumu wewe, wakufanyia khiana? Bimaana ni kama wewe ulikuwa wafikiria mimi nitatoka hapa niende kwenye nyumba nyingine wakati ni siku yako, hivi wewe waweza kudhania hivyo? Qalat mahma yaktum an-nasu ya'lamuhu Allah, hivi kila wanachokificha watu Allah yakijua. Kisha akasema naam, akajibu mwenyewe sema ndio, Allah yajua kila kitu, hata nikaficha Allah atakueleza. Qala fa inna Jibril atani hina ra'aiti, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Jibril pale uliponiona natoka amenijilia, uliponiona natoka, fanadani fa akhfahu minki, akaniita lakini sauti yake akaishusha kwa ajili yako usione wala usisikie. Faajabtuhu faakhfaituhu minki, na mimi nikamjibu lakini sikudhihirisha kwako wewe sauti yangu.
Walam yakun yadkhulu alayki waqad wada'ti thiyabaki, na hakuwa Jibril ni mwenye kuingia hapa ndani ya nyumba yako na wewe tayari ushaweka nguo zako umelala, hawezi kuingia hapa Jibril. Wadhanantu an qad raqadti fakarihtu an uqidhaki, na mimi nikadhania wewe ushalala, nikachukia kukuamsha, sikupendelea nikuamshe. Wa khashitu an tastawhishi, na nikachelea ikiwa nitakuamsha basi utahisi upweke kwenye giza, uko peke yako. Mfahamu hikma yake hapa kaeleza kwa nini akumwamsha, kwa sababu ili apumzike pale, apate kulala vizuri, asihisi upweke. Yatokea wakati mwingine mwanamke ikiwa hakuna mwanamume ndani ya nyumba hataweza kukosa usingizi, aogopa kuweza kutokea hili, kuweza kutokea lile. Kwa kule kuogopea basi aweza akakosa usingizi. Na wengine ikiwa na maradhi ya wasiwasi ndio kabisa aweza kupiga mpaka asubuhi halali. Kukilia tu kitu kidogo pale naona ya tuingiliwa hapa, labda ni mtu huyo, labda ni nini hizo, labda hizo zitakuwa nyingi mpaka kutaadhiniwa alfajiri, yuko macho hivi, wasiwasi. Kwa mara nyingine ikitokea kitu kama hivi, kuna dharura mtu yotoka, si lazima amka amka basi mimi natoka, mwache alale. Kama ni jambo mara moja, wenda warudi wamaliza waje wapumzika. Faqala Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inna rabbaka, Jibril akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna rabbaka ya'muruka an ta'tiya ahla al-baqi'i fatastaghfira lahum, Mola wako mlezi ewe Muhammad, ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam akuamrisha uende saa hii kwa watu wa Baqi' wale kwenye makaburi ya Baqi', nenda kawaombee istighfar. Hapa kuna faida nzuri sana. Allah subhanahu wa ta'ala aweza kuwasamehe bila hata yeye kuombea istighfar, lakini kwa nini akamwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam nenda kawaombee istighfar? Mwanzo kutuelimisha sisi, ili sisi tupate kuelimika kuwa twaweza kuwaombea maiti zetu istighfar kama alivyofanya nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hapa tukapata funzo na tukaona sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika namna ya kuwaombea maiti. Tena ni ajiri kwake yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam kufanya jambo kama lile, kwa akaenda akawaombea maghfira apate ajiri. Na mfano wake Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijiliwa na watu na shida zao, mimi na shida fulani, akiwatatulia akamwambia masahaba, ishfa'u tujaru wa yaqdi Allahu ala lisani nabiyihi ma shaa, msiwawache watu waje hivi mwacha ajri, ishfa'u tujaru, njooni muombe shafaa, Allah atawapa ajri. Ikiwa imekubaliwa shafaa yako fabiha, haikukubaliwa ajri yako iko kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hapa kuna ajri kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ataipata nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuombea istighfar. Kwa Allah akamwamrisha aende akaombea istighfar kwa kupitia nani? Jibril alayhi salam, amfikishie ujumbe. Qalat qultu, Aisha radhiyallahu anha katika kubadilisha ile hali ya hewa pale ili mambo yabadilike yawe mazuri, akamwambia kaifa aqulu lahum ya Rasulullah, nikienda kule kuwazuru wale niwaambie nini, niseme nini ya Rasulullah? Qala Mtume sallallahu alaihi wasallam akamfundisha akamwambia, sema quli, sema hivi, assalamu ala ahli ad-diyar min al-mu'minina wal-muslimin ويرحم الله المستقدمين منا والمستأخرين وإنا إن شاء الله بكم للاحقون. Akamfundisha hii salamu ya kuwasalimia wale wafu unapokwenda makaburini. Na hapa kuna moja katika hujja walizozitumia wale wanaosema kuwa yajuzu kwa mwanamke kufanya nini? Kuzuru makaburi, lakini si kwa kukithirisha. Kwa nini? Kwa sababu ingelikuwa haifai, Mtume sallallahu alaihi wasallam angembainishia hapa Aisha radhiallahu anha. La ajabu hiyo hadithi ya kusalimia watu, kusalimia ndani ya makaburi unapoingia, imepokewa na nani? Na mwanamke Ummul Mu'minin Aisha radhiallahu anha. Kwa angemwambia pale kuwa usiende basi Kuzuru makaburi na kufundisha tu dua, wafundishe wenzako, wafundishe wengine, lakini wewe usiende. Angemkataza. Lakini hapa Aisha radhiallahu anha sema kaifa aqulu lahum ya Rasulullah, bimaana akienda pale awaambie nini ya Rasulullah? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamfundisha quli assalamu ala ahli ad-diyari minal mu'minina wal muslimina ويرحم الله المستقدمين منا والمستأخرين وإنا إن شاء الله بكم للاحقون. والحديث رواه الإمام مسلم. Tuona muamala mzuri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na mke wake Aisha radhiallahu anha, na ule upole aliutumia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Upande wa pili pia tuona mwanamke ambaye alikuwa ni mwerevu mwenye kuchunga heshima ya mume wake na kufanya kila njia ya kuweza kuleta ufahamu katika nyumba yake na watu kusikilizana ndani ya nyumba yake. Tizama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoeleza sababu ya kutoka ilikuwa inaofuata nini? Sasa kwa nini ukanifuata, mfano kama hivi, sio ukanifuata nyuma hivi? Aisha radhiallahu anha pale pale akabadilisha, ya Rasulullah, niseme nini nikienda kule ili zile stories zibadilike, mambo ya mazuri sasa afundishwe, iwe sasa yale mambo yashafanya nini, yashaisha bwana. Unaona? Na hii mwanamke aweza kutumia, mume amekuja na hasira nyingi, mume wangu kupikie nini ili angalau utulie na wewe, si nipe nkupe, nipe nkupe, nipe nkupe, mwisho wa kusha watu waanza kunyosheana mikono, wasikia ba pigwa judo chini. Mara na yule mwanamke antoka kwenda zake mahali, wewe ona kwenda zake ushampiga yualia, kumbe ankwenda chukua mwiko ama nchukua kile kininio cha chapati kile kijiti kile cha ninio chapati kile, wa mwanamume wako watu washafanya hivyo. Kisha jamaa wakaja akagota mlango, salama huko, salama salama, fungua mlango hivi, jamaa toka damu za kichwa, mpigwa kifimbo cha chapati kile. Ah, wewe vipi, uko salama huko? Ndio mahaba haya. Ajifanya mahaba, maampigwa pigwa chapati. Si kila mmoja akubali. Furakito tena. Ukawa kama sijui nikuonyeshe mfano gani hapa, ngoja nitizame kama huyu Muadh huyu, yani kama huyu sasa, wewe una mke, kisha yule mke awe mkubwa kidogo, ameoa kwa kina, tuseme kwa mfano kwa kina Abu Umair kule Kakamega, kapewa mke kule, basi naye akakubali, sawa sawa, aona amejishindia na njishindia kweli. Basi huko akija kikosana, waje muona mtu ameshikwa koa afanye hivi kama kengele vile, apigwa wewe wewe. Si kila mmoja upigwa, si kila mmoja upigwa. Wewe ya nini? Su tafahum kila siku katika majumba yatokea, lakini kila mmoja awe ajua njia ya kufanya nini, ya kutatua yale mambo, namna ya kuamiliana na mwenzake. Haswa sisi watu wa sunna tuwe mfano mzuri kwa watu katika kuamiliana na watu wetu wa nyumbani, tuamiliane na wao vizuri kwa wema, isije itatokea mahali avuguta kweli kweli, huyu hataki machezo, bakora iko hapa, mke watakoma, hana raha ndani ya nyumba. Haifai hivyo. Hata kama una hasira gani, jizuie, jizuie we mwanamume. Lakini si tumeruhusiwa, tumwambia wadhribuhunna, basi mtama. Wadhribuhunna, umpiga mtama. Maanake ampiga mtama kisha kishuka hivi, hajafika chini vizuri, konde konde, mpaka yule mama ukimbia, wengine ukimbia, akatoka nje ya nyumba, anaona kufa. Makosa makubwa sana, makosa makubwa sana, makosa makubwa sana. Watu wabadilike katika kuamiliana na wake zao, waamiliane na wao kwa upole. Hivi atufundisha nani? Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Hivi ndio anavyotufundisha. Malaki ya Aish, maana Sasa wewe tafuta namna nyingine ya kulegeza lile jina la mkeo, utajipanga mwenyewe. Sijui kila mmoja na jina lake. Singataja mtu, mbona mtaja mke wangu? Jina tunataja, usijui nani aitwa nani wala nini. Lakini yani namna hii ndio inavyotakikana. Yaonyesha ndani yake kuna nini? Kuna huruma na mahaba. Fahamu Dhul-Qarnain? Umeelewa? Haya. Haya. Abu Dharr unaelewa? Nzuri kabisa. Nafikiri hadithi moja yatosha. Ilikuwa ndefu kidogo. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.